Basi itakuwa ni kusumbua tu wakati. Hebu mpatie, naona mjenzi wa manyumba naona amefika.
Naam.
Hebu nimsikie huyu engineer nione kama ni wa kusilimu ama vipi. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Ehe. Una yepi? Ni kusilimu au
Ah, bado.
bado kusilimu?
Eh,
Kinachokuzuia nini?
hakuna kitu inanizuia, ni vile mimi napenda kukaa pale niko.
Unapenda kukaa mahali huko?
Ndio.
Oh, ukae katika meza ya maswali tu.
Hata nikikaa hapa napenda tu. Yaani napenda vile
Haupendi kuwa mwalimu?
hata ikifikia tu bado napenda.
Ili uwe mwalimu na silimu, nasemaje?
Mwalimu wa
Kufundisha tauhid
Kiswahili. Oh, bado napenda kukaa hapa pale niko.
kwenye shirki, eh?
Eh,
Kumshirikisha Mungu,
napenda hivyo hivyo.
Mungu Baba, Mwana na Roho,
Ndio hiyo.
na Mungu Mama pia.
Hiyo sasa ni yako.
Mulitoa hiyo, mulitoa.
Eh? Na kina nani?
Palipo na Baba na Mwana pamekosekana nani?
Palipo na baba na mwana. Pamekosekana mama,
Nani? Oh, Baba yuko.
baba. Baba yangu yuko.
Baba Mungu yuko.
Baba ya Mungu yuko.
Mwana Mungu yuko.
Mwana Mungu yuko.
Na mama
Labda unifundishe. Niliambiwa lakini sikumbuki.
mpe nikuonyeshe 19:27 Matendo ya Mitume
19 27 Matendo
27. Anasema hakumbuki lakini alifundishwa.
19 19 inasema ni kama ilivyoandikwa, si kwamba kazi hii yetu
Soma hiyo 27 Matendo inasemaje? Kazi hii yetu ya kuhubiri Ukristo
ina hatari ya kudharauliwa tu,
ina hatari ya kudharauliwa na Waislamu tu, bali
bali na hekalu la Mungu mke.
na hekalu nani? Mpe Mungu gani?
Mungu mke.
Mungu Baba yuko eh?
Mungu Baba yuko.
Mungu Mwana yuko eh?
Ndio.
Na ametajwa Mungu gani?
Nimesikia umetaja mke mke.
Unaona sasa eh? Hatari eh?
Mimi hata sioni hatari yoyote.
Oh, huoni hatari hiyo? Huoni ni family tree
Nataka unitolee tu mahali pamoja Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu mke. Hiyo nitakubaliana na wewe.
au Mungu mke wali replace na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndio Mungu.
So Rob, mimi usinifundishe kitu sijui.
Nasema hivi, Mungu mke walipoona wanaweza dharauliwa, wakatoa neno Mungu mke, wakatoa neno mke wakaweka Roho.
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ukiona Roho Mtakatifu ni Mungu,
Ni Mungu mke.
umeelewa? Lakini
Kulingana na mafundisho yako.
Baba, Mwana na mke pia ametajwa. Wangapi hao?
Haya sawa, ni watatu.
Mmoja. Wangapi hao?
Ni watatu.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Hiyo inaeleweka kuwa ni haki, ni haki
Inaeleweka. Kulingana na mafundisho yako vile umefundisha.
yako wewe, inaeleweka eh.
Mimi sijaisoma kitu kama hiyo.
Ulisoma Mungu Baba eh.
Mungu Baba. Nilisoma.
Mungu Mwana ulisoma,
Mungu Mwana nilisoma.
mbona ukusoma Mungu mke?
Mungu mke.
Mbona unaruka syllabus?
Juu sijafundishwa hiyo.
Oh, ilikuwa hujafika
Hata kando na kufika sijaambiwa mahali popote kuna Mungu mke.
eh. Kwani ukusikia saa hii
Imesema huyu ni Mungu mke.
imetaja nini? Imesema Mungu Bwana.
Unajua hata kutoa kitu out of context na uweke your context.
Unaona sasa? Yani ikija ukweli unatafuta context, lakini ikiwa ni uongo hautafuti.
Aya.
Wakati ulikuwa unasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ulikuwa hujui context?
Nilikuwa najua yuko.
Bila context
Si, hiyo nao ni kitu iko. Hiyo hata isihitaji context.
hauhitaji.
Matthew 28:19.
Imetaja Mungu ni Baba, Mwana na Roho,
Wacha nikutolee kwa context yangu. Si tunaongelea context.
mpe asome. Kisha hii imani ya miungu mtaacha lini, rafiki zangu? Hii kuamini Mungu watatu, wanne, watano, wa sita mtaacha lini? Mungu ni mmoja tu, wala si baba ya mtu, wala si mwana wa mtu. Mungu ni mmoja tu aliyeumba mbingu na ardhi. Hii ya kusema Baba, Mwana na Roho mtaacha lini?
Mtaacha lini? Soma hiyo.
Inasema ni
Inasemaje?
28:18.
Ehe.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam. Ehe. Naam. Enda 19 ndo anataka.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ehe. Ehe. Kwa jina. Ehe. Ehe. Endelea.
na kuwafundisha.
Ni mtu Mungu mmoja. Hao ni Mungu mmoja. Mpe. Ulitoa wapi hao ni Mungu?
Tulikuwa tunaongelelea. Wewe si ndio umeanza mambo ya kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio mnavyosema, lakini imeandikwa wapi?
Si ndio hii nilikuwa nakutolea context yangu.
Hii context yako wametajwa wangapi?
Sijafikia kwa Mungu mmoja.
Ngoja, wametajwa watu wangapi?
Wametajwa watatu.
Kutajwa kwa watu watatu ndio inamaanisha ni Mungu.
Anwar, kuna kitu hatujaelewana.
Nasema hivi, mfano nikisema ngoja, nikisema na kutuma kwa jina la rais na jaji mkuu na majority leader, hao wanakuwa ni mtu mmoja?
Nipatie dakika tu moja. Unajua hata sijui unaongelea nini.
Ngoja, wanakuwa ni mtu mmoja. Na kuuliza,
Ngoja, tunaongelelea Mungu mmoja ama tunaongelelea ile context? Unajua umenitoa kwa mada ya ulikuwa unasema kuna Mungu mke. Hapo ndio bado mimi niko.
si Mungu nilikwambia Mungu mke alireplaciwa na nani?
Hatujafika kwa Mungu mmoja. Ndio umesema amereplacewa na Roho Mtakatifu. Nipatie hiyo andiko.
Roho Mtakatifu ametajwa.
Roho Mtakatifu ametajwa eh. Sasa nitolee pale inasemekana Roho Mtakatifu ndo amereplace Roho nini?
Ulisoma sawa, ulisoma mambo ya family tree.
Family tree. Nimesoma.
Ni nani na nani na nani? Ukiangalia masala ya family tree,
Ya family tree. Baba, mama na mtoto.
baba mama na baba na mwana, baba yuko, si ndio?
Mtoto. Ndio.
Mwana yuko.
Ndio.
Katika family tree amebaki nani?
Mama.
Umeelewa sasa?
Nimeelewa.
Umeelewa nini?
Nimeelewa hivi. Mimi ndio nizaliwe lazima nikuwe na baba na lazima nikuwe na mama.
Kabisa.
Ndio mimi nipatikane mtoto.
Upatikane wewe mtoto.
Sasa wewe nakuuliza swali, narudi kwako. Si umenitolea baba ya Yesu na umenitolea mama ya Yesu.
Mama ya Yesu.
Sasa nataka angoja, ngoja ni nio.
Si imekamilika? Ngoja. Si imekamilika?
Mbona unani? Si mimi ukiongea na kupatia tu time.
Sawa, niambie.
Mimi najua Yesu alizaliwa na Mariamu. Si ndio?
Amezaliwa na mama na alikuwa na baba wa mbinguni.
Angoja, ndio nataka uniambie sasa. Baba ya Yesu ni nani?
Yesu ulisema ni Mungu. Angalia huyu mtu.
Asi, wewe ndo nakuuliza.
Sio mimi. Wewe ndio ulikuja na mambo ya baba.
Wachana na yangu.
Nasema hivi.
Wachana na yangu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nakuuliza sasa wewe.
Kwenu nyinyi mna baba na mna mwana.
Ndio.
Katika family tree kuna baba, mwana na nani?
Na roho.
Family tree.
Baba, mama na mwana.
Baba, mama na nani?
Na mwana.
Mwana wa Mungu yuko.
Nani?
Mwana wa Mungu yuko.
Mwana wa Mungu yuko eh.
Baba wa huyu mwana wa Mungu yuko.
Baba wa huyu mwana wa Mungu. Yuko.
Na mama wa huyu mwana wa Mungu yuko.
Hiyo sasa ndio sijui.
Mama. Kwa hivyo huyu mwana wa Mungu hana mama. Huyu mwana wa Mungu hana mama.
Huyu mwana wa Mungu.
Mama anayo hana.
Sasa huyu mama mwenye tunaongelelea ni nani?
Huyu mwana wa Mungu ambaye wewe unaamini ni Mungu mwana, mama anayo hana?
Sasa acha tuelewane.
Ngoja, mama anayo hana?
Mama wa nani kwanza?
Mama wa mwana wa Mungu yuko hayuko?
Nataka nijue mwana wa Mungu unaongelelea kwanza.
Si unasema ni Yesu, mama yake yuko?
Wewe ndio umesema ni Yesu. Si uache kuniekelea maneno na kuuliza wewe.
Aya, mpe arudie 28:19, rudia Mathayo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Ehe. Ehe. Tunaenda moja moja, mpe. Mkiwabatiza kwa jina la nani?
La baba
Baba wa nani?
wa mwana
Mpe endelee.
na Mwana
Mpe. Mwana wa nani?
wa baba.
Hiyo ni family tree imeanza, sawa? Baba, mwana.
Family tree ya nani?
Ishaanza ya Mungu wenu.
Family tree ya nani?
Ya Mungu wenu. Mtamalize.
Unajua unafundisha vitu zingine haziko.
Mtamalize. Ngoja, ushamaliza, mpe.
Haya.
Mpe amalizie.
na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu.
Na nani? Mpe.
Pakitajwa Baba na Mwana amebakia nani?
Roho Mtakatifu.
Pakitajwa Baba na Mwana katika family tree amebakia nani?
Family tree ya binadamu ama ya uungu? Unajua unachanganya vitu mbili.
Hiyo sasa, mbona unaweka Mungu Baba na Mwana kama sio family tree?
Unajua hii ilikuwa ni context ya wewe kuelewa.
Nasema hivi
Naomba nikuulize swali. Swali yangu ni hii.
kabisa,
Unajua Isa?
Isa, mimi simjui Isa, sinamjua, simjui.
Kuwa tu mkweli. Ukijadiliana na mimi,
Unanilazimisha nijue sasa?
unaona sasa unajua unatoroka tu, unajua kitu nataka kuuliza.
Sema wewe unaulizaje?
Isa ni nani?
Isa yupo naongelewa Biblia wa Qurani?
Wa Quran. Biblia kwani iko na Isa?
Ai, hauna habari?
Iko na Isa?
Kwani haina Isa?
Isa ni nani kwa Biblia?
Si Yesu?
Shindwe na ulege. Wapi imeandikwa?
Kwani Isa sio Yesu?
Imeandikwa wapi?
Kwani Isa mama yake anaitwa nani?
Isa. Mimi simjui.
Haujaisikia mama yake Isa?
Sijui.
Mama yake Yesu anaitwa nani?
Mamake Yesu anaitwa Mariamu.
Basi ndo huyo.
Mbona unajilazimishia Isa wenyu kuwa Yesu? Si hatutaki Isa.
Sasa nasema tunarudi pale pale. Enendeni mkawabatiza watu kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu, yani Mungu mke.
Acha niulize swali. Ulikuwa na Anwar. Hii swali mpaka ujibu. Si mimi nimekubali kila kitu. Umeniambia kuna baba mwana, kuna baba na kuna Roho Mtakatifu. Nimeona hadi umeweka mke, nimekubali. Sasa nataka
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndo nani? Roho Mtakatifu ndo nani?
Kulingana na vile umenifundisha, umesema ni mke.
Mke, sawa?
Ni sawa, nimekubali kule.
Ambaye ni mama ya nani?
Ni sawa, nakubali.
Mama ya nani?
Na kulingana na mafundisho yako, kulingana na mafundisho yako ni mama ya Yesu.
Huyo mke. Mama ya na ni mke wa nani?
Kwa mafundisho yako inasema ni mke wa nani?
Si wewe sasa unasema.
Mimi sijasema, si mafundisho yako umefundisha.
Mke wa baba. Kwani baba anakuanga na nani?
Mafundisho yako inamefundisha.
Ngoja, baba anakuanga na nani?
Nikuulize.
Si anakuanga na mke?
Unajua mali tunaelekea tunaenda tukikufuru. Nikikwambia Allah na mke.
Kwani unaanza sasa hivi kukufuru wakati ulikuwa unasema Mungu ni watatu. Angalia, kumbe ushaanza kuelewa hii ni kufuru.
Nikuulize.
Sasa ushaanza kuelewa hii ni kufuru.
Nikuulize. Hakuna
Ulianza mwenyewe uko ndani ya kufuru. Sasa wakati tumeanza kuogelea ndani ya kufuru, ndo anaanza kuelewa hii ni kufuru.
Anwar, unajua kelele mingi haitafanya tufundishane hapa.
Ngoja, wakati ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha tukufuru vizuri, subiri. Wewe ulisema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Ulisema hiyo kama, ngoja, hiyo kama sio kufuru ni nini?
Andiko ndio imesema Mungu Baba Roho. Kufuru iko wapi hapo?
Kufuru iko Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na pale umetajwa ngapi?
Tatu.
Ni kufuru sio kufuru?
Sio kufuru.
Kwani Mungu ni ngapi?
Wewe Mungu si ni mmoja.
Ngoja, Mungu ni ngapi? Ukisema Mungu ni zaidi ya mmoja ni kufuru sio kufuru?
Sio kufuru. Nitolee.
Mungu zaidi ya mmoja sio kufuru?
Toa pale imesema ni kufuru. Tutoe.
Mungu zaidi ya mmoja sio kufuru?
Toa pale imesema ni kufuru.
Mpo huyo 12:32
Haya.
Kitabu 12.
Mariko. Sasa ashaelewa tayari Trinity ni kufuru. Saa hii wakati nimekulazimisha Mungu Roho Mtakatifu ndio Mungu mke, saa hii unaanza kukataa, unajua ni kufuru. Wakati umeweka Mungu kuna baba na kuna mwana, mbona hii mwana na mwana na baba hujaona ni kufuru? Kwani kuna kufuru tamu kuliko wengine? Kwani kuna kufuru better option? Zote ni kufuru. Ukishasema Mungu ni zaidi ya mmoja, ni kufuru sio kufuru?
Kufuru kubwa.
Sasa anataka kusema Mungu Roho Mtakatifu ndo Mungu mke amekuwa replaced, anasema hiyo ni kufuru. Hii ya kusema ni watatu anasema sio kufuru. Wewe nini Jack?
12
Yaani uko ndani ya kufuru kisha unachekelea wengine. Yaani yeye ako ndani ya kufuru ya kuabudu Mungu tatu, akiona Wahindi wanaabudu ng'ombe anacheka. Unacheka Muhindi anaabudu ng'ombe na unaabudu binadamu. Ng'ombe wao wanaabudu na tunawakula. Wewe unaabudu mwanaume haswa, Yesu mwanaume.
Na afadhali hata ng'ombe inatoa maziwa.
Afadhali ng'ombe inatoa maziwa, mwanaume anatoa nini? Soma hiyo. Soma hiyo. Ehe.
12:32 inasema kama ilivyoandikwa, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
Inasemaje? Ehe. Akamwambia Yesu, hakika mwalimu Yesu, umesema vyema ya kwamba ngapi?
Mungu, Mungu, Mungu ni mmoja, wala
Mungu ni mmoja. Hiyo wala
hakuna mwingine, hakuna mwingine ila yeye.
Unaona, Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Atakayekataa Mungu huyu mmoja anakufuru, akufuru. Mpe huyo Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Yule atakayesema yuko mwingine wa pili na watatu ni kufru, sio kufru? Yuda 1:4 alisema kusema Mungu ni zaidi ya mmoja, ni watatu.
Yuda
Amesema sio kufru. Alisema hakusema?
alisema,
Alisema. Sasa tunamuonyesha ni kufru. Biblia imesema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Sasa angalia kufru sasa. Soma hiyo Yuda 1:4 inasemaje?
Yuda 1:4 inasema maneno kama ilivyoandikwa.
Wewe sikiliza hiyo kufru ya kusema Mungu zaidi ya mmoja.
Yuda, nimefika mwalimu.
Fungua Yuda 1:4. Pelekeni kiti, Wakristo wamekuwa wengi. Pelekeni viti, pelekeni viti. Waislamu pelekeni viti. Kursi gea, gaaladu way soo badatay. Ilaaha soo hanuuniye.
Amin inshallah.
Soma hiyo.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana naam, watu waliojiingiza kwa siri.
watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Kuna watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri, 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 makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu
Kina nani? Ati kina nani? Endelea. Wanabadili neema ya Mungu wetu
kuwa ufisadi,
kuwa ufisadi. Endelea.
nao humkana yeye aliye peke yake.
Nao mpe humkana yeye.
Aliye peke yake
Ukimkana yeye aliye peke yake unakuwa nani?
kafiri.
Kafiri. Kule Yesu ametufundisha Mungu ni ngapi?
Ni mmoja
Wala hakuna mwingine ila.
yeye.
Ukisema sio yeye, kuna mwingine na kuna mwingine, ni kufru, sio kufru?
Ni kufuru.
Kwa hivyo wewe uliposema Mungu ni zaidi ya mmoja, ni wawili watatu, ni kufru, sio kufru?
Haya ni kufuru.
Kwa hivyo wewe ni
Mimi ni kafiri.
sheleweka.
Haya, naomba nikuulize.
Waislam takbir!
Allahu Akbar.
Waislam takbir!
Allahu Akbar. Sasa naomba nikuulize swali.
Na anasema Allahu Akbar.
Naomba nikuulize swali. Unajua umeingiana, naomba sasa nikuulize swali.
Na anasema uliza,
Haya. Naomba nisomee kwanza Quran 4171.
soma,
Nafungue Quran 171. Si umesema kusema mimi nimekuambia ni kufuru, si ndio?
soma. Ukisema watatu ni kufru kabisa.
Sasa hata nikisema Anwar ni watatu, hiyo ni kufuru.
Mungu ukisema ni watatu, kwa subiri, waweza kuwa kuna Anwar wengine.
Ni sawa.
Subiri, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe mimi naongelelea wewe.
Wanawezekana kuna wengine ambao wanaitwa Anwar, lakini Mungu hakuna wengine. Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Wala hakuna mwingine ila.
Ni ila yeye. Nikuulize?
Ukimkana, subiri, ukimkana yeye aliye peke yake unakuwa nani?
Unakuwa kafiri.
Ukisema kuna mwingine wa pili na kuna mwingine wa tatu unakuwa nani?
Ni sawa, uko kafiri.
Kwa hivyo wewe ulisema Mungu ni watatu, wewe ni nani?
Si nimekubali mimi ni kafiri, jibu hii hapa.
Soma hiyo. Soma.
Kwani hata nikikaa hapa, si wewe unaniita kafiri?
Mimi sijakuita, Biblia ndio imekuita, sio mimi.
Hata si wewe, mimi ni nani kwako?
Kwa Biblia wewe ni kafiri?
Mimi ni Muislamu.
Hapana, ni Biblia ilisema, sio mimi.
Mimi ni kafiri, mimi si kafiri.
Biblia ndio imesema, sio mimi.
Kulingana na Quran.
Kulingana na Biblia
Achana sawa, Biblia nimekubali. Wewe kulingana na Quran mimi ni nani?
wewe ni ahlul kitab.
Shindwe. Soma. Soma Quran 4171. Nataka kujifundisha kitu kutoka kwako Anwar.
Mpe asome.
Anwar, unaweza kuwa mtu mtatu wakati mmoja?
Nani?
Wewe.
Mpe asome aya kwanza.
Unaweza jibu swali. Si kila kitu mimi unaniuliza nakubali.
Nini?
Wewe Anwar, unaweza kuwa Anwar mmoja na wewe ni uko watatu tena.
Mimi ni mtu mmoja.
Sawa, asante.
Hakuna Anwar tatu.
Soma hiyo.
Soma hiyo.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
4171 inasemaje?
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini ya Allah,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila iliyo kweli.
Masihi
Masihi Isa,
Masihi, Masihi, nyamaza, mimi ndo naeleza hii kitu alafu wewe utaeleza.
Isa, Isa. Kwani wewe utakuwa mfasiri wa Qurani?
Wewe nyamaza.
Mimi nimenyamaza.
Haya, Masihi nani?
Isa, ngoja, huyo Masihi Isa ndio Yesu.
Haya. Ati mimi nimesema Masihi Isa, mambo ya Yesu imetokelezea wapi?
Aya, sasa mpe endelee,
Nini unataka kutaja wewe?
mpe endelea. Ukimfanya Masihi Isa ni Mungu, sasa tuone leo.
Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, naam, na haya,
Tunaongelelea Masihi Isa, si ni mtu mmoja? Ya kwanza imesema yeye ni nani?
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
One.
Haijasema ni mtu mwingine, ni sifa yake.
Nyamaza.
Mpe ubishi.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, sifa ya kwanza ni mtume wa nani?
Hiyo ni sifa.
Sawa, hiyo sifa ya kwanza umesema ni nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume Mwenyezi Mungu.
Mpe.
Na ni kiumbe, na ni kiumbe, na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu la Mwenyezi Mungu.
Ati nini? Ehe. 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 La nani? Ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la nani? Hiyo ni sifa ya pili.
Ni neno.
Sifa ya pili
Ngoja, ni neno iliyotoka?
ni tamko.
Ni neno iliyotoka wapi?
Sawa, ni tamko, ni kiumbe aliyeumbwa kwa neno la Mungu.
Ni sawa. Ya pili ni neno.
Ni sifa ya pili. Sifa ya pili mpe.
Sifa ya pili yeye ni neno iliyotoka kwa nani?
Aliumbwa kwa neno la Mungu.
Iliyotoka kwa nani?
Ameumbwa kwa tamko la Mungu, ni kiumbe.
Ni neno iliyotoka kwa nani?
Mpe arudie, mpe arudie. Rudia tena, ubishi ya nini?
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu,
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Tu ni neno la Mungu, mpe. Ehe, ya tatu maliza sasa. Endelea na tafsiri. Maliza ya tatu. Na ni roho.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ehe. Kabisa. Ngine. Haya, mpe.
Haya, Anwar. Tumepata Isa bin Maryam. Ya kwanza yeye ni nani?
Ni mtume wa Mungu, sifa.
God, sawa.
Sifa yake ya kwanza ni mtume wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Sifa ya pili ni neno la Mungu, ameumbwa kwa neno la Mungu, ni kiumbe, bimaana ni kiumbe aliyeumbwa kwa neno la Mungu.
Sawa.
Ya tatu ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho zingine. Hizo ni sifa ngapi?
Haya, sawa. Ako na sifa tatu.
Tatu. Kuna ingine ya nne, bado ni nabii.
Mtu mgapi? Ngoja, mtu mgapi? Mtu mgapi?
Mtu mmoja anaweza kuwa na sifa 10.
Nyamaza kwanza sasa nikuulize.
Ehe.
Wewe ni neno iliyotoka kwa Mungu?
Mimi
Eh? Eh? Ulio wapi?
nimeumbwa kwa neno la Mungu.
Wewe ni spams wewe hapo.
Mpe nikuonyeshe nimeumbwa kwa neno la Mungu, na ni roho iliyotoka kwa Mungu pia.
Wewe uko na baba?
Nani? Baba niko nayo.
Isa babake ni nani?
Isa ameumbwa kwa neno la Mungu.
Eh? Baba yake ni nani?
Asema. Oh, sawa basi. Mpe huyo nikuonyeshe baba yake.
Oh. Kwa Quran, kwa Quran.
3:40. Sawa. 3:45.
Oh.
Mpe. 3:45. Anauliza, Isa baba yake ni nani?
Inasema a'udhu billahi minash shaitani.
Wewe. Soma hiyo.
Inasema elimu
Sasa mimi kuwa na baba inahusiana aje na mimi kuumbwa? Mungu anaweza kuniumba bila baba na bila mama. Ana uwezo, hana uwezo?
ana uwezo
Alimuumba Adam bila baba na mama. Kweli uongo?
kweli.
Allah anaumba anavyotaka.
Atuambie baba ya Adam.
Aseme baba ya Adam ni nani? Ngoja.
Nikuulize, Ada, Yesu ni binadamu sio binadamu?
Mpe unaniuliza sasa. Ni binadamu.
Ulikuwa unaongelelea family tree ukiniambia kuna baba mwana na kuna mwana na kuna baba na kuna mwanamke. Yesu ni binadamu?
Ni binadamu.
Baba yake ni nani?
Mpe usikie. Baba yake ni Adam.
Kumbukeni mwalimu inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Anaitwa Isa bin Maryam, ni bin Adam na Maryam ni mwanadamu. Soma hiyo.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ehe. Naam. Ehe. Ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu litokale kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ehe. Naam. Ukazaa. Mariamu anazaa bila kuingiliwa. Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam,
Jina lake. Ehe. Ehe. Haya. Huyu ni Masihi Isa mwana wa Maryam, na Maryam ni binadamu, sio binadamu? Kwa hivyo Isa ni bin Adam, ni mwana wa Adam.
mwanadamu.
Shida iko wapi?
Ana nikuulize. So Yesu ni neno ya Mungu, si ndio?
Sio Yesu, huyu ni Isa.
Yesu ni shindwe Mungu nisamee, mbona nimechanganya Yesu na Isa, nishindwe.
Huyu ni Isa. Unachanganyikiwa vizuri.
Isa, unajua Isa sio Yesu.
Isa sio Yesu. Yesu ni mzungu, Mtaliani.
Sawa, ni sawa. Isa ni kun fayakun, si ndio?
Ameumbwa kwa neno la Mungu
Ni hapana, ni kun fayakun.
kabisa.
Ni neno ya Allah, si ndio? Kwa hivyo hiyo neno ya Allah ndio baba yake, si ndio?
Ameumbwa, subiri, ameumbwa. Ngoja, sio baba yake, mpe huyo. 19:34, mpe asome usikize. Sikiliza. 19:34 yote sawa, mpe asome.
Soma hii. Sasa soma hii, wewe soma hii hapa.
Soma hiyo.
Soma hii hapa.
Soma hiyo. 19:34.
Na umedanganya eti Adam ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, Adam ni Adam.
Sawa.
Wewe ni bin Adam na Adam ni Adam.
Sio mwanadamu.
Adam ni Adam.
Kwa hivyo si mwanadamu.
Wewe hebu ita Adam binadamu.
Sasa nakuuliza wewe, Adam ni binadamu?
Adam ni binadamu. Ni binadamu Adam.
Mimi nakuuliza wewe.
Adam sasa atakuwaje binadamu? Ndo nakuuliza.
Kwa hivyo ni malaika.
Adam yeye ni Adam.
Yeye ni nani sasa?
Na wewe ni binadamu.
Ngoja kidogo, yeye ni nani?
Yesu ni Adam.
Ni Adam. Hiyo ni jina lake.
Sisi wana wa Adam.
Ngoja, subiri, yeye ni jina lake. Wewe jina lako unaitwa nani?
Eti mimi niko na majina mingi, Jack Chirac.
Jack Chirac. Wewe ni mnyama ama ni binadamu?
Mimi ni binadamu.
Si nani?
Mimi si mnyama.
Na Adam jina lake ni Adam. Yeye ni mnyama?
Yeye si mnyama.
Ni malaika?
Yeye si malaika.
Ni binadamu?
Na sio binadamu. Ni binadamu.
Sasa
Yeye ni nini? Yeye ni binadamu. Yeye ni binadamu, kubali.
haya, mtasome. Taki kama sio bangi ni rafiki yangu. Hii kama sio bangi ni nini rafiki yangu? Soma hiyo. Allahu 34.
19 34 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe. Wewe sikiliza huko.
Wewe huwezi nipangie kitabu.
Soma hiyo baruani.
Tulia.
Soma baruani.
Itasoma yote mwalimu.
Soma hii baruani, achana hii ingine.
Inasema huyo ndiye Isa mwana wa Maryam,
Huyu ndiye Isa mwana wa Maryam.
ndiyo kauli ya haki
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
ambayo wanaifanyia shaka. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa na mwana anaitwa Isa.
kuwa na mwana. Subhanallah, yeye ametakasika.
Subhanallah, endelea. Yeye Allah ametakasika, huyu Isa si mwana wa Mungu. Endelea.
Anapolihukumia jambo
Anapolihukumia jambo, akitaka Yesu aumbike, basi huliambia tu tumbo ya Mariamu kuwa mtoto, ikawa mtoto.
basi huliambia tu kuwa, likawa.
Kun fayakun. Na sio yeye peke yake.
Fayakun.
Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun.
Kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun.
3:59 Qur'ani, sio yeye peke yake.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa sasa unatoa macho, sasa unatoa macho kama nani? Soma hiyo.
Bila shaka,
Kun fayakun. Soma hiyo.
bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Hali ya Isa hii kuumbwa kwa neno la Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, ni vile tu kumbe kama ya Adam.
ni kama hali ya Adam.
Endelea.
Alimuumba kwa udongo,
Alimuumba Adam kwa udongo, akamwambiaje?
kisha akamwambia kuwa, basi akawa,
Akafanyaje? Tulia. Yesu pia aliambiwa kuwa, akafanyaje?
akawa,
Adam pia baada ya kutengenezwa udongo akaambiwa kuwa, akawa nani?
akawa.
Sasa same.
Alo, nikuulize. Isa alikuwa udongo?
Sijasema Isa ni udongo.
Hali ya Isa ni kama ya Adam.
Hali ya Isa, nisikize kidogo.
Adam aliyekuwa kwa tumbo.
Subiri kidogo wewe. Subiri nisikize. Hali ya Isa kwa Adam wanakuja kufanana pale pa uumbaji. Mungu anasema kun fayakun, na sisi sote ni kun fayakun. Mungu akisema kuwa mtoto anakuwa. Wewe chako ukiwa na bibi, cheza game 99. Kama Mungu hataki utapata mtoto?
We Mungu alisema
Kama hataki utapata?
Mungu hata hawezi fikiria hiyo kitu.
Nasema hivi,
Kuna Mungu anaweza fikiria kuninyima mtoto.
wewe na mke wako mmefanya mambo yenu sawa, mnataka mtoto, si ni kweli?
Ndio.
Ndio maana mkaweka kitanda. Lakini kama Mungu hataki mpate mtoto, mtapata?
Mungu hawezi fikiria. Ano, nikuulize. Nikuulize, ukipatiana mtoto nje.
Ngoja, aliyefunga Sara tumbo nani? Aliyefunga Sara asizae tumbo nani?
Mwenye alifunga Sara alikuwa na shida yake ya kutokuzaa.
Nani aliyefunga?
Ni Allah alifunga.
Angalia huyu mtu. Ni Mungu.
Nipatie haya, Allah alifunga.
Subiri kidogo. Ni Mungu alifanya Sara asizae, na ni Mungu alifungua tumbo ya Sara akazaa. Sio Sara peke yake, mpaka Elizabeth. Ni Mungu akitaka inafanyika. Mpe huyo 42 49 Qur'ani.
Anwar, wewe ni mtu umesoma science.
Mpe. Mpe basi, mpe usome, sikize 42 49.
Inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza vizuri, huyu Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo, anampa
anampa amtakaye watoto wa kike
anampa amtakaye watoto wa kike, na anampa
na anampa amtakaye watoto wa kiume,
amtakaye watoto wa kiume, au
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike
anaweza akaamua hii familia wakapata both wa kiume na wa kike. Endelea.
kwa mtu mmoja, na humfanya
Kwa mtu mmoja, endelea. Na humfanya Mwenyezi Mungu mwenyewe humfanya tasa amtakaye.
tasa amtakaye.
Anaamua kuwa tasa, wewe na unakuwa tasa. Mnaenda mpaka physiotherapy, mnaenda mnapigwa masaji na mpati mtoto. Mtaenda mpaka India, mwende mpaka US kwa madaktari wakubwa, mpimwe, mwambiwe mko sawa.
Afya yenu iko sawa, biological you are ready, endeni. Lakini hivyo hivyo mtoto hampati. Kweli uongo?
Kweli.
Akitaka nafunga, akitaka nakufungulia.
Anwar na swali.
Lakini subiri, hii ndio inaitwa sasa yakini ya kweli, uwezo wa Mungu. Sasa kwa sababu wewe unaamini Mungu tatu, hujui nani anafungaga. Kuna Baba, Mwana na Roho, hujui nani anafunga, nani anafungua.
Hakuna kitu umefundisha nimekubali.
Subiri. Subiri.
Wacha nikwambie kuna kitu umefundisha nimekubali. Umefundisha hivi, Mungu ndo anapatiana watoto wa kiume na wa kike.
Kabisa. Wa kike.
Nakubali.
Umekubali. Na anafanya tasa anayemtaka.
Hapo nakubali. Sasa hapo kwa tasa ndio niko na swali. Naona unafundisha maneno ya science. Sasa hii dunia tunaishi, kuna wanawake wako na shida ya fibroid, ovarian cyst, blocked fallopian tube na hizo ugonjwa zingine zote.
Naam. Mungu amempa.
So ni Mungu analeta ugonjwa.
Kwa mbona silete? 3:38 Maombolezi.
Kazi ya shetani ni gani basi?
Mpe.
Kazi ya ibilisi ni gani?
Maombolezi. Mpe 3:38.
Kwa hivyo ibilisi hana shida yote.
Mpe. Ibilisi.
Oh, kwa hivyo hata Allah anaonea ibilisi bure tu.
Mpe asome wewe. Kwani kuna ibilisi ingine zaidi yako? Mpe asome.
Wacha basi nifuate ibilisi kama ni hivyo.
Ngoja kidogo.
Kama hana kosa, wacha niende na yeye.
Mpe. Mpe. Hatuongelee ibilisi, tunaongelea Mungu. Maombolezo 3:38.
3:38 inasema ni kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Ehe.
Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu
Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema.
na mema?
Ikikupata ovu ni kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ikikupata mema ni kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu. Zote zinatoka kwa Mungu. Qadar Allah. Shetani hana uwezo yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka kuangamiza shetani ni 1 minute. Lakini hii mnaamini shetani na another god. Ati wanasemaga Mungu na shetani walipigana. Hawa wanasemaga huko mbinguni ati jeshi, shetani akachukua jeshi lake kama Iran na Iran na Amerika. Ati shetani alichukua jeshi na Mungu akachukua malaika jeshi yake. Wakapigana.
Ongea pole pole, wasikunyime visa, ongea pole.
Ndio hivyo hivyo. Visa ni Allah anatoa pia. Sasa huko mbinguni hati ikatokea vita ya Mungu na shetani. Mungu akashinda, shetani akaja duniani. Sasa alipokuja hapa duniani wakasema shetani ndo Mungu wa hii ulimwengu. Mpe huyo. Wakorinto wa kwanza 4:4, soma imprimanto. Peleka imprimanto bayo. Soma hiyo pia na usome imprimanto zote. Sawa, asome zote. Atisoma hii nyingine usisome. Washaanza tabia kama ya Stefano.
Wakorintho wa kwanza kama ni
Soma hii usisome, ndo tabia yao watu. Allah uongoze. Semeni amin.
Amin.
Sasa hii ni akida mbovu kabisa. Hii kusema shetani ni another supreme kama Mungu ni uongo. Shetani ni dhalili, dhaifu, hana uwezo mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Unaona eh? Shetani hana uwezo. Shetani uwezo yake yote ukisema a'udhu billahi mina shaitani rajim, kwisha.
Shaitani rajim.
Haina haja ya missiles wala atomic bomb. Unasema tu a'udhu billahi mina shaitani rajim, shetani kwisha. Lakini hawa hiyo a'udhu billahi hawajui.
Yesu akamwambia nenda zako shetani, maana a'udhu
Shetani. Yesu alimwambia nenda zako shetani, anafukuza.
billahi minash shaitani.
Hiyo ni a'udhu billahi mina shaitani rajim. Yesu mwenyewe anasema a'udhu billahi mina shaitani rajim. Nyinyi hamwezi sema.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
Wa pili 4:4.
Wa pili 4:4 inasema mwalimu.
4:4. Inasemaje? Sikiliza kufru. Sikiliza kufru ya Biblia. Inasemaje?
Wakorintho ni wa pili 4 mstari wake 4 inasema nini?
Soma.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini,
Ambao Soma ingine pia. Soma andiko pia.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amepofusha fikra zao wasiamini,
isiwazukie nuru ya Injili.
isiwazukie nuru ya Injili. Mungu wa dunia hii ni nani? Soma sharhe.
Sherhe 4:4.
Inasemaje?
Mungu wa dunia hii,
Mungu wa dunia hii kwa mujibu wa Biblia.
Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii
Mungu wa dunia hii kwa mujibu wa Biblia. Nani?
ndiye Shetani.
Nani? Unaona sasa? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani watu ni marafiki wa Ibilisi kisha wanakuja wanatetea Mungu. Mpaka mnasema shetani ndo Mungu wa hii dunia kisha tuwaelewe. Nyinyi tuwaelewe.
Ni kama useme president wa hii nchi ni Gachagua, nani atakuelewa? Wakati ni opposition. Shetani ni opposition, hataki Mungu na hana chochote, hajaumba chochote, bali yeye ndiye kiumbe aliyeumbwa na nani?
Ulikuwa
Na Allah subhanahu wa ta'ala.